Hawa watu wanyonge hatutakiwi kuwanyanyasa, kwa sababu ana shida, anauguliwa na mgonjwa, unakwenda unanunua kwa shilingi 200. Haiwezekani. Kwa hiyo swala la korosho wala sio tatizo. Serikali ina pesa, benki zetu hizi zinafanya kazi nzuri, mtalipwa ili mradi yawe madai halali. Na niwaombe wananchi Wananyumbu, asitokee mtu akakudanganya ulikuwa unamdai hela yako akasingizia hajalipwa, kwa sababu wapo wengine wameshalipwa, lakini ukimuuliza anasema unajua bana, korosho bana sijalipwa, kumbe ameshazimaliza hela kuzira. Anadaiwa na mke wake nyumbani, tumelima korosho, ulienda kuziuza, ziko wapi hela tu? Sijalipwa bwana, kumbe amehonga kwa zaituni. Kwa hiyo ndugu zangu wanaume, muache uongo, lipa tu. Nimekuja na orodha ya watu wote waliolipwa, Wananyumbu, wa Masasi, wa Tunduru, na orodha ninayo, nitamwachia mkuu wa mkoa ili yawe yanabandikwa majina mahali popote. Utapiga photocopy, utawapa wakuu wa wilaya wote wabandike. Akikudanganya mtu kwamba hajalipwa, nenda ukaangalie hiyo orodha, umkabe sawa sawa tu. Hizi ndizo sera za uwazi. Uongo uongo hatutaki. Wanazunguka wanachafua serikali, hatujalipwa bwana, kumbe hela ameshazimaliza. Wale ni matapeli. AMCOS zinazo zinafanya hivyo hivyo, na ndio maana tulichofanya, fedha tunawalipa moja kwa moja wananchi. Tungezipitisha AMCOS wangeamka nazo, mungeletewa nusu.